Kesi bado unatakiwa ukaze kiumeume. Ndio nani Amanda?
Natakiwa nikaze vipi asielewa.
Kama baya kwanza bibi sio Amanda, ndio nani Amanda? Mimi sijui masuala ya Amanda. Na kwa nini simu yangu? Kwa nini upekue simu yangu? Kwenye sheria hiyo hakuna hicho kifungu kwenye sheria kupekua simu yangu, hakuna hiyo sheria. Naye tu mmejilegeza Amanda, yani kama huyu jamaa dhaifu unakanda kama 70. Na
Senge.
unaangusha kwa ndugu yangu, yani kama somo hapo na ilikuwa jukumu la familia ni kama somo ni kufunda, lakini wapi?
Nisingeganda sasa ningefanyaje? Ningeondoka fuck Amanda, who's Amanda? Sasa
Pale moja tu mfano. Bisa Amanda anasema anakwambia mambo usiniletee.
eh. Ah,
Piga simu na vitu vya msingi. Kwanza amekupa hela fumbo.
eh.
Amenipa tayari.
Eh.
Mambo msingi, lingine lipo la msingi.
Eh.
Kwanza ni basi tumemaliza. Amanda, Amanda, uelewi? Kiume ume.
Naam, karibu tena, tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutendeka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo ameweza kumpigia video call kama ulivyoona hapo, akiwa anamshauri kwa kile ambacho kimeweza kutokea, ugomvi mzito kati ya Diamond Platnumz pamoja na mke wake huyo Zuchu. Zuchu kuweza kumwashia moto Diamond Platnumz kutaka kujua jina linaloanziwa na A ni nani, kuweza kufahamu huyo mchepuko wa Diamond Platnumz ni nani ambaye anataka kuiharibu ndoa yake. Kaka wa Diamond Platnumz aliweza kuruka live video call kuweza kumpigia mdogo wake huyo Diamond Platnumz kuweza kumpa ushauri kwa hichi kipindi kigumu ambacho Diamond Platnumz anapitia kwa sasa, kuweza kufumaniwa message takriban ya 20 pamoja na miss call ambazo Zuchu aliziona wakati wamelala pamoja usiku. Zuchu kuweza kumind kweli kweli, kuweza kutaka kujua ukweli kuhusu mchepuko huo wa Diamond Platnumz ambao umekuwa ukimsumbua sana Diamond Platnumz, kuweza kumpigia simu ovyo usiku, kuweza kumtumia na message za kimapenzi. Kaka wa Diamond Platnumz ameweza kumshauri Diamond Platnumz kwamba anaruhusu vipi mke wake huyo Zuchu kuweza kushika simu yake. Kaka yake na Diamond Platnumz huyo Ricardo Momo ameweza kumshauri Diamond Platnumz sio vizuri kwa mwanamke kuweza kushika simu ya mwanaume kwa sababu kuna mengi yanaweza kaibuka kama hivyo Zuchu kuweza kugundua yaliyojificha kwa Diamond Platnumz kuweza kuchepuka kumchiti mke wake huyo Zuchu na mwanamke mwingine ambaye jina lake linaanzia na A. Wengi walihusisha jina hilo huenda akawa ni mchepuko wa Diamond Platnumz, mwanadada Aaliyah ndiye atakayekuwa ana mahusiano na Diamond Platnumz, kuweza kuficha mahusiano hayo na hatimaye Zuchu kuweza kujua ukweli kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kuweza kujua Diamond Platnumz kwa sasa anamsaliti. Diamond Platnumz anachepuka na huku akiwa tayari yupo ndani ya ndoa, jambo hili ambalo kiukweli limeweza kumfanya Diamond Platnumz akose amani kabisa na kukosa furaha akiwa huko nchini Marekani baada ya kuweza kuwashwa moto na mke wake huyo Zuchu. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.